E bana, mimi ndo nimeingizana hapa Kigamboni au vipi, kwa ajili ya kukupa update mbalimbali na maoni kuelekea uchaguzi. Kama unavyoona ndo tumeshuka kwenye pantoni naelekea zangu sasa mitaa ya Kigamboni kwa ajili ya kupiga story na washikaji zangu kuelekea Oktoba. Wana TUKUTANE OCTOBA. Mchongo ni kuwa na kadi ya mpiga kura, na sheria moja, ukiwa unatoka kwenye kivuko lazima tukimbie. Sasa tunakimbilia nini? Tunakimbilia uchaguzi mkuu 2025, 2025. Au sio bana? E bana, kaa hapa hapa TBC1. Mimi naitwa Juma Msiri na hii hapa ndio wana TUKUTANE OCTOBA, na hawa ndio wanangu tunaenda nao Oktoba. Twende tukacheki maoni, twende tukacheki mitikasi ya wanetu wa Kigamboni, au sio? E bana, wanangu wa Kigamboni, wanangu wa Kigamboni, Kigambonino kwa kina Jose Mtambo ndo nishafika, nishawasili. Tunaenda zetu kucheki maoni na ushauri na mapokeo ya kuelekea Oktoba. Eh bana, tuanze Oktoba. Nimetoka moja kwa moja TBC Mikocheni kuja mpaka Kigamboni. This time around tunaenda kuangalia wanetu wana maoni gani kuhusiana na kwenda kwenye uchaguzi 2025. Kauli mbiu yetu ni ile ile, wana TUKUTANE OCTOBA, mchongo ni kuwa na kadi ya mpiga kura. Oi, inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa mzee, niambie fresh.
Kama da angalia kwanza TBC tuko hapa.
Kama kawaida.
Freshi kama kawa mwanangu.
Baridi mwanangu.
Ili soko linaitwaje hapa?
Fresh kabisa. Ah, bwana, hii inaitwa Tungi Mnadani kabisa.
Tungi Mnadani. Huku mnapiga mitungi eh?
Ah, mna mitungi wapi jina tu mwanangu hilo. Mwanangu na machungu.
Machungu ya nini tena?
Ah, we bwana, jana mwanangu hatari. Ah, sielewi.
Mambo ya kidunia.
Ah, we acha tu hapo unaponiona hapa.
Ehe.
Basi tu naishi tu ndio hivyo kwa sababu ndio Mungu ka bless, lakini jana show mbovu.
Eh. Sogea kwa kwanza gari ipige. Eh.
Ehe, niambie mwanangu.
Kama kawa mwanangu, tuko tayari kuelekea Oktoba kwenye uchaguzi mkuu.
Kama kawa.
Wana TUKUTANE OCTOBA, mchongo ni kuwa na kadi ya mpiga kura. Unayo kadi ya mpiga kura?
Mapema sana baba.
Acha utani.
Ah, si haki yangu ya msingi hiyo.
Au sio?
Ah.
Mimi nataka kusikia maoni yako. Nataka kusikia maoni yako kuhusiana na kama kijana wa Kitanzania ambaye unapenda maendeleo, unataka kuchagua kiongozi bora.
Yes. Ndio. Ah, baba, hiyo haki ya msingi hiyo haipingwi.
Mimi nataka sasa maoni yako, umejipangaje kuelekea Oktoba?
Mimi kama Mtanzania na kama kijana ambaye napenda maendeleo, siwezi kukosa kupiga kura kwa sababu kura ni haki yangu ya msingi na namchagua nayemtaka ambaye atakaa pale ananifikisha nchi ya ahadi. Mambo kama hayo mzee mwenzangu.
Au vipi? Kwa tunaenda nchi ya ahadi.
Baridi mwanangu. Nchi ya ahadi.
Tunahitaji Tanzania mabadiliko.
Ah, wewe, mimi nataka niishi kama Ulaya mjomba.
Tunahitaji viongozi wazalendo.
Kama kawaida.
Eh bwana, tunasema wana tukutane
So wapigaji, tunataka wazalendo wapambania nchi.
Au sio bana?
Kama kawaida.
Tunasema wana TUKUTANE OCTOBA, mchongo ni kuwa na kadi ya mpiga kura.
Toba.
Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia.
Eh bwana, kama nilivyokuambia mimi nipo sokoni huku panaitwa Tungi, si ndio?
Tungi Mnadani hapo.
Wewe ni Simba Yanga?
Ah, mimi Simba.
Pole sana.
Fresh.
Sijali.
Asema ametulazimisha, ametulazimisha.
Pole bwana, pole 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 pole. Usilie au usilie, usilie. Usilie, ni hali ya kawaida.
Asili, yani na sema wametuforce.
Usilie.
Si takiwa tucheze tarehe 15, watuambia tarehe 25 ndio nini sasa hivi?
Sasa hao machungu ya kufungwa, au sio bana? Tunaelekea Oktoba sasa, kwa ajili ya taifa zima kwenda kupiga kura na sisi kama wana sasa. Unaonaje tukienda kutuliza machungu kwa kumchagua kiongozi ambaye ni bora, kiongozi mzalendo?
Ah, hiyo ni safi. Ni safi na tutatekeleza.
Tatekeleza. Kuna kadi ya mpiga kura mzee wangu?
Ninayo kadi ya mpiga kura mapema sana.
Bwana mimi nimekuja pale jamaa Yanga akasema mshikaji nenda kumuoji. Hata kadi ya kupiga kura hana.
Na haki ya kupiga kura na nimetimiza miaka ya kupiga kura na ni Mtanzania. Na haki ya kupiga kura. Nipo.
Mapema tu mwanangu.
Mapema tu.
Tunapiga kura
Napiga kura naenda kufanya issue zangu
alafu nakuja kupiga mitikasi yetu.
kama kawaida.
Hapa Tungi mwanangu napiga mitikasi gani?
Mimi kazi yangu ndio hii ya guta.
Yeah.
Nabeba nyanya Ilala naleta nasambaza minadani.
Mwanangu wewe mpambanaji sana mwanangu.
Haina noma je.
Au sio bana? Serikali yangu na serikali yako na serikali yetu kwa ujumla inahitaji vijana kama nyinyi ambao hawapendi malalamiko, wanajishughulisha na wenyewe ipo kwa ajili yao.
Malalamiko kama ufanyi kazi lazima mlalamikie mtu kwa sababu huyo mwenyewe utakayemchagua hata kuletea pesa nyumbani.
Asante.
Lazima ufanye kazi ndio yeye.
Asante.
Ila yule tunamchagua kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Au sio bana? Mimi natamani nikapiga sio na yule mama pale, Niongee naye vitu vili vitatu, nimsalimie. Mama, leo TBC imekuja soko Tungi, au sio bana? Hebu waangalie kwanza TBC 1, kuangalia.
Nawaona.
Kuna vijana wanakuona pale.
Nawaona.
Nataka uambie kitu kimoja, Mama Twa, umejipangaje kuelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025, uchaguzi wa wabunge, wa madiwani na kiti cha rais?
Nimejipanga vizuri.
Mwambie sasa umejipangaje? Yaani vizuri vipi?
Nimejipanga vizuri kwa sababu nimeshajiandikisha tayari na kadi yangu, nasubiri tu sana wakati.
Kuna kijana ambaye sasa hivi ametimiza miaka 18, anatamani kwenda kupiga kura. Hebu muhamasishe umuhimu wa yeye kwenda kupiga kura.
Umuhimu wa yeye kwenda kupiga kura kwa sababu ni haki zake za msingi. Kwa sababu kuna watu wengi wanakaa wanasema yani sisi hatuendi kupiga kura kwa sababu wanapeana. Hata tukipiga kura yani watapeana. Kumbe hajui vile asivyoenda kupiga kura ndo anawafanya wale wachache walioenda kupiga kura wapate haki ya kumchagua yule wanaomtaka. Alafu wao wanajinyima haki zao za msingi za kumchagua yule wanaompenda wao.
Mama Twa kama anatisha hivi, Mama Twa kama mzalendo kweli kabisa.
Kweli.
Twa vipi, ameshafikisha umri wa kwenda kupiga kura?
Ana miaka 30.
Twa na miaka 30. Hebu mzungumzie kwa niaba.
Twa amejiandikisha na ataenda kupiga kura kwa sababu yuko chini ya himaya yangu.
Acha utani Mama Twa.
Ni kweli.
Au vipi?
Sawa.
Basi umetisha sana.
Haya.
Bwana, hii hapa ni TBC1, niko Sokotungi. Kaka mkubwa, inakuaje?
Inakuwa vizuri.
Bwana, tumejipanga kwa ajili ya kuelekea huko Oktoba.
Ya, tumejipanga.
Kadi ya mpiga kura unayo?
Ninayo na nishajiandikisha.
Hebu mimi nataka sasa wewe uongee na kontena jipya, vijana ambao wamefikisha miaka 18, especially ambao wanakaa huko Kigamboni.
Ndio.
Unawahamasisha vipi sasa kama kaka mkubwa na umuhimu wa wao kushiriki kwenye daftari la kupiga kura?
Mimi nawahamasisha wakapige kura, kwanza ni haki yao, wakachague viongozi wanaowapenda ambao wanaweza kufanyia kazi na kuijenga taifa vizuri. Kwa hiyo wakazi wote wa Kigamboni, vijana, wazee wote wakapige kura. Ni jambo jema tukachague viongozi watakaotuongoza kusongesha nchi yetu iweze kusonga mbele.
Swala la amani, unaweza kuhamasishaje vijana ambao tuko tayari kwenda kupiga kura na ambao wanataka kuvuruga uchaguzi?
Swala la amani, sisi kwanza amani ndo kipaumbele cha nchi yetu. Kwa hiyo naweza nikawasihi wale ambao wanaweza kaleta fujo kwa ajili ya kupiga kura waachane nayo, ili tuweze kupiga kura kwa amani, tupate viongozi wetu ambao wanaidumisha amani ya nchi yetu. Hilo tu ndo la msingi.
Bana bado niko Kigamboni au sio bana? Tana Masai, Masai yellow.
Eh, safi kama kawaida.
Mambo kama kawa. Sasa hivi amchungi ng'ombe.
Hapana,
Mnasuka dada zetu.
hapana,
Masai mmekimbia Arusha nyie.
hamna.
Bana Masai vipi? Una kadi ya mpiga kura?
Ndio,
Uko tayari kumchagua diwani wako, mbunge, rais?
ndio, ndio, ndio,
Piga makofi matatu kwa Masai. Pa pa pa. Hivi Masai, subiri nikwambie kitu kimoja bwana. Mimi bwana nimeishi Dar es Salaam hapa muda mrefu sana.
ndio.
Changamka basi. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Papa, Papa.
Unaitwa? Hivi Masai nyie bwana, kwenye zile nyumba za kupanga tuwaonaje, hatukagi na nyinyi mnakaga wapi Dar es Salaam?
Kwenye nyumba hizo hizo tu.
Kwa nyumba za kupanga hivyo, osha kupanga nyumba moja na Masai.
Hapana, sina sehemu naifanyia kazi, ndo naishi humo humo.
Ndio hapo hapo. Lakini kwa nyumba za kupanga nyie kelo kelo za baba mwenye nyumba nyinyi hamkutani nazo kabisa.
Hapana,
Au sio bana? Sasa mimi nakubali sana Masai.
ndio.
Hebu nipe maoni yako, nini ambacho unachokiona kwenye uchaguzi huu na kwa nini uko tayari kushiriki kwenye uchaguzi kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi?
Napenda kwa sababu ni nchi yangu. Ndio,
Na ni haki yako kikatiba.
ndio.
Hebu washauri basi chochote wa Masai wenzako kimasai sasa.
Aomon le Maasai lene boponu bone chagua kiongozi ng'ejuk tena Tanzania.
Maana yake
Nasema nimewapa salamu afu nimewashauri tuje tuchague kiongozi wetu hapa Tanzania.
bana, kama unavyoona nimepiga story na mwanangu Masai. Nipo kwenye soko moja hivi kali sana. Nasikia linaitwa soko la Kibada. Brother, mambo vipi?
Safi, karibu sana kama kawaida.
Kama kawa? Bana, nimefika hapa sokoni na kutana tu na vibe la vijana wenzangu wakijishughulisha maeneo haya.
Ndio, ndio, ndio,
Au sio bana? Kabla sijaingia ndani kwanza kwenda kupiga story na washikaji zangu wanangu wako humu ndani ambao wanapambana, Nataka nikufahamu kwanza, unaitwa nani?
ndio. Sawa sawa. Mimi naitwa Salum Mbwana Mparang'ombe.
Salumu Mbwana.
Mparang'ombe ni mwenyekiti wa soko la Kibada.
Ah, Bwana, bahati iliyoje, nafika tu kwa ajili ya kupata mawili matatu na kutana na mwenyekiti. Umepata taarifa zangu ama ulikuwa na mishemishe zako kwamba tunakuja hapa wana tukutane Oktoba?
Na mimi nimepata taarifa zako kwamba utakuja Tukutane Oktoba.
Mchongo ni kuwa na kadi ya mpiga kura.
Ni mchongo kuwa na kadi ya mpiga kura.
Unayo?
Ninayo hii hapa.
Ah, mwenyekiti tuonyeshe bwana. Mchongo wa mwenyekiti mmeuona? Mchongo wa mwenyekiti mmeuona? Sasa bwana mwenyekiti, mimi nashukuru kwanza kukutana na wewe.
Ndio. Karibu sana.
Au sio bana?
Ndio.
Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na lengo na madhumuni ya sisi kuja hapa ni kupata maoni ya kwa nini vijana wanatamani kwenda kushiriki uchaguzi.
Sawa, sawa. Uchaguzi mkuu.
Au sio bana? Sasa mimi nilikuwa naomba uwe mwenyeji wangu basi tukapige story na washikaji wawili watatu, au sio bana?
Sawa. Karibu sana, karibu sana.
Mambo vipi?
Safi tu kwema.
Salamu aleikum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani?
Naitwa Asha Juma Waziri.
Bwana, hongera dada Asha kwa kupiga mitikasi yako hapa.
Ndiyo.
Au vipi? Njoo ndugu yangu, nyie ndio wenyeji wangu bwana. Nimekuja hapa, hamtaki kunitenga bwana. Dada Asha, tunaelekea kwenye uchaguzi.
Ndiyo.
Hebu naomba maoni yako kwanza. Kabla ya maoni nataka nijue tayari una kadi ya mpiga kura?
Bila shida.
Kwa nini una kadi ya mpiga kura?
Ni Mtanzania, kwa hiyo nina haki ya kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye anastahiki.
Unajua faida ya kushiriki uchaguzi mkuu?
Ndiyo najua.
Hebu waeleze wadada wenzako, mama wenzako hapa, kwa nini unahamasisha wakapige kura?
Nahamasisha kupiga kura kwa sababu umchague kiongozi ambaye unayemtaka. Sio baadaye unakaa kijiweni unatangaza tu, oh, mimi rais yule hata sijamtaka au mbunge yule sijamtaka au diwani sijamtaka. Kwa hiyo ina haki kabisa tuende tukapige kura, tumchague kiongozi ambaye tunayemtaka sisi wenyewe, sio wa kuchaguliwa.
Siri ya uzuri wako ni nini?
Ah, sio uzuri wangu ya Mwenyezi Mungu tu.
Wacha wewe. Wanakuita nani hapa Kibada?
Anaita Shu.
Shu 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 yule wa Diamond.
Ano, Shu Naina.
Shunaina. Leo ninaongea na Shunaina mwenyewe. Shunaina, mambo vipi?
Poa.
Umependeza, umejistiri, mwanamke dera, umeng'aa, wape vidonge vyao shunu.
Asante. Kabisa. Kawaida tu. Nawezeshwa.
Shu bwana, tunaelekea Oktoba. Leo tumekuja kutembelea huku maeneo ya Kigamboni. Kuna mtu akanipigia simu akasema, bwana, pale soko la Kibada kuna wana kibao au vipi? Na wewe ukiwa kijana kabisa na ni Mtanzania. Kwanza nataka kufahamu vitu viwili vitatu. Ulijiandikisha kwa ajili ya kupata kitambulisho cha kupiga kura?
Yeah, nitaachaje kujiandikisha wakati ni wajibu wangu.
Mbona kuna wengine wanatukataa?
Ah, labda hawajapata, sijui tuseme hawana elimu ya kutosha, sijui tuseme nini, lakini mimi ninajiamini lazima kujiandikisha kwenye
Sifa mwanamke kujiamini babu. Sifa mwanamke ni kuwa na kadi ya mpiga kura.
Ndo maana yake na ninayo.
Ongea nao tuambie.
Ujanja ni kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura na ujanja kuwa na kadi ya mpiga kura. Itakapofika Oktoba ni mwendo kwenda kutiki, na ndo wajibu wangu katika kiongozi yote atakakuja, nitamchagua kiongozi ambaye ataendeleza maendeleo vizuri, na nitachagua kiongozi ambaye ni sahihi, kwa sababu ni wajibu wangu kumchagua kiongozi aliyokuwa kwangu ni sahihi.
Hii hapa. Au vipi bana?
Kwa hiyo itakapofika wakati nitaangalia yupi sahihi, ndio nitaenda kumchagua.
Kwa sababu wana tunaelekea Oktoba, mimi nataka sasa kupitia we Shu ongea basi na wadada wenzako. Hebu wahamasishe sasa. Wahamasishe kwa nini waende kupiga kura Oktoba.
Wadada wenzangu, nawashauri na nawahamasisha, twendeni itakapofika Oktoba, twende tukachague kiongozi ambaye tunamuona sahihi na tukapige kura, kwa sababu ni wajibu wetu. Maana mdada mjanja ni kujiandikisha na kumchagua kiongozi aliyekuwa sahihi.
Bana, hiyo ndio maana halisi ya wana au vipi? Alafu Kibada wote wajanja, yani niko Kigamboni. Unajua Kigamboni ni Marekani fulani hivi, yani ni kuna unyama fulani hivi, afu kila mtu mjanja. Sio bana, umetisha sana au sio bana? Yes bana, bado nipo Kigamboni maeneo ya Kibada kwa wanangu wapambanaji, au sio bana, na ndio wapiga kura wa serikalini, si ndio eh? Na tuko tayari kuelekea Oktoba kwa ajili ya uchaguzi mkuu 2025. Hiyo yote kufika mpaka huku, kama nilivyowaambia hapo awali kwamba nitakuwepo kila chocho, kila kona yako wewe ambaye mwana unapatikana kuja kupiga story na wewe kwa ajili ya kuelekea Oktoba. Wana ni kukutana Oktoba, mchongo nilikuwa na kadi ya kupiga kura, niko maskani fulani hivi amazing kabisa kwa ajili ya inakuwaje wanangu? Kama kawa fulu.
Kaka mkubwa, sisi tunaelekea kwenye uchaguzi Oktoba au vipi, kwa ajili ya kumchagua diwani, mbunge na kiti cha rais.
Bwana. Ndio. Yeah.
Tunahitaji maoni yako kaka mkubwa, na kwa nini wewe uko tayari kuelekea kwenye uchaguzi Oktoba?
Kwa mimi kama Mtanzania lazima niwajibike Oktoba ya kupiga kura, nichague rais, mchague diwani, mchague na mbunge anayenifaa katika maendeleo ya Tanzania.
Yep. Uhakika kitambulisho cha kupiga kura unacho?
Kabisa. Ah, nacho mwanangu.
Sio kweli Kepo.
Ninacho mshikaji wangu.
Kepo unanipanga au sio bana?
Uhakika mwanangu.
Kwa nini uko tayari kushiriki kwenye uchaguzi mkuu?
Ah, kwa sababu napenda maendeleo ya nchi yangu. Yeah.
We kama musician una miaka mingapi sasa hivi?
Okay. Ah, sasa hivi mimi miaka 23 tu mwanangu.
23. Na maana ile container jipya wanangu, au sio?
Uhakika mshikaji wangu.
Container jipya, si ndio?
Kabisa.
Ina maana nashiriki uchaguzi kwa mara ya kwanza, si ndio?
Uhakika mwanangu. Eh, uhakika.
Hebu tuambie unajisikiaje kushiriki uchaguzi kwa mara ya kwanza na kuwa una maamuzi kwa nchi yako?
Ah, najisikia furaha sana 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 tu. Sababu gani? Nitaipa maendeleo nchi yangu kwa kupiga kura. Uhakika hapo yani.
Fresh na kama kawa mwanangu.
Kama kawa, mimi nadhani tuko tayari kwa ajili ya Oktoba.
Ah, tuko tayari. Tumejipanga kama kawaida.
Umejipangaje? Umejipangaje baba?
Yaani mimi nimejipanga kupiga kura. Kama unavyoniona niko vizuri, niko gado.
Uko vizuri? Uko vizuri kutimiza haki yako?
Ah, kutimiza haki yangu maana ndio msingi huo. Yaani huo msingi nimejipanga vizuri.
Acha utani.
Nasubiri Oktoba tarehe iliyopangiwa.
Mtu anayekutazama kupitia TBC1 anataka kujua kwamba kwa nini uko tayari. Tunajua ni haki ya kikatiba, lakini kwa nini uko tayari kwenda kupiga kura? Unaweza kumjibuje? Angalia pale. Twende.
Nipo tayari kwa sababu ndio haki yangu na ni msingi, lazima nifanye hicho kitu.
Lazima tukapige kura.
Kwa ni muhimu kupiga kura.
Lakini lazima muda wa kampeni ukifika, lazima tukaangalie sera.
Muda wa kampeni ukifika. Lazima tukaangalie sera.
Tusikilize sera.
Sera kama kawaida.
Au sio bana? Tusipige pige tu kura kwa sababu leo tusikilize sera.
Yaani sisi hatupigi kura kwa sababu ya upendo. Tunaangalia sera za mtu kwamba hichi kina mantiki au vipi?
Sera. Kwa sababu tunatakiwa tuijenge Tanzania yetu.
Ni kweli, ni kweli.
Au sio bana? Tunapojenga Tanzania yetu tunaangalia huyu mtu anatuahidi nini?
Atuahidi nini? Ni kweli kabisa.
Si ndio manake?
Ndio kama kawaida.
Kwa hiyo bwana tukasikilize sera.
Sera muhimu, sera muhimu sana.
Huyo mgombea anatuahidi nini?
Na afanye nini?
Anafanya anataka kutufanyia nini?
Yaani alichokiahidi nacho akifanye. Kwa sababu Watanzania si wote tunaipenda maendeleo, umeona?
Ndio?
Kama ni maendeleo basi yafanyike.
Hii. Na unatuahidi nini kuhusu maendeleo?
Ndio hicho kifanyike. Sisi tumejipanga mwanangu, kama unavyoona ili eneo wana wote wamejipanga.
Niko kwa wanangu pale. Mimi na mimi nakubali.
Hamna aliyefeli.
Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba.
Tuanze kwanza naye mwanangu unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Justin.
Justin.
Yeah.
Na ingawa sio Justin Bieber.
Yeah, Justin Mgeta.
Justin mwanangu, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu Oktoba.
Yeah.
Na sisi kama vijana tuna kila sababu ya kutunza na kuliendeleza taifa letu.
Ndio.
Unajua sababu ya kulitunza kuendeleza taifa letu ni nini tunatakiwa tuwajibike nacho?
Maendeleo.
Maendeleo. Na maendeleo yanaletwa na nani?
Na sisi wenyewe
Na sisi wenyewe. Na ili tupate sisi wenyewe kuleta maendeleo tunatakiwa tufanyaje cha muhimu?
uchaguzi ufanyike.
Uchaguzi ufanyike.
Yeah.
Kwa hiyo tuko tayari kuelekea Oktoba.
Tuko tayari.
Sasa mwanangu Justin, mimi najua mwana kabisa. Hebu muelekeze mwana mwingine anayetuangalia pale kupitia TBC1. Kwa nini wewe uko tayari kwenda kupiga kura na kwa nini unamhamasisha wewe anayetazama sasa hivi yuko awe tayari kwenda kupiga kura kwa ajili ya taifa lake?
Tupate kiongozi sahihi ili tupate maendeleo na ajira vile vile kwa vijana. Ndio hilo tu.
Au sio bana?
Yeah.
Lakini pia serikali ama tume wanatoa nafasi pia kwa vijana kushiriki kama viongozi. Leo wewe ukiwa kama kiongozi, yani kama diwani, mwanangu Justin hapa diwani, hebu tusimame kama kiongozi sasa hapo. Kiongozi Justin ambaye ndo mbunge sasa.
Yeah.
Uko tayari kuchukua nyadhifa yoyote?
Ah. Hapo pagumu hapo.
Kwa hiyo unataka uongozwe tu.
Eh?
Wewe unataka uongozwe tu.
Bora kuongozwa.
Aya, wewe hutaki kuongoza.
Sitaki kuongoza.
Justin kafeli hapo, haiwezekani. Eti mwanangu, kweli mwanangu sasa hivi tumetoa sasa zile selection za vijana kwenda kugombea. Wewe uko tayari kugombea katika ngazi gani? Diwani, ubunge au urais?
Wabunge.
Ubunge. Hebu tuahidi sasa kama mbunge ambaye unaenda kugombea. Hebu tuambie sasa mimi ndio mwananchi nimekuja. Nataka nikusikize mbunge wangu. Twende kazi.
Mimi kama mimi napenda maendeleo. Maendeleo ya wananchi. Kutimiza zile ahadi ambazo nimeahidi.
Vipi? Sasa mimi ndio mwananchi. Yaani kwa maneno hayo ndio nikupe kula sasa. Twende sasa.
Mimi nakuahidi kutimiza vitu mbalimbali kama ujenzi wa barabara, madaraja, mipango mbalimbali mingine ambayo ya maendeleo.
Kwa hiyo bwana mbunge, madaraja hayajajengwa,
Yapo mengine hayajajengwa.
barabara hazijajengwa.
Barabara zipo nyingine zimejengwa, nyingine bado hazijajengwa.
Kwa hiyo kwa maneno hayo nikupe kura yangu,
Mimi nitajenga.
nikupe mitano tena. Eti mwanangu, kwa maneno haya eti atajenga barabara nini, nimpe kura yangu mbunge hapo eh? Kashindwa kuniconvince, umeona eh? Tukutane Oktoba.
Oktoba.
Wana tukutane. Wana tukutane.
Oktoba.
Wana tukutane.
Oktoba.
Eh bana, tuna kadi ya mpiga kura.
Mimi ninavyo kila kitu, na kadi ya mpiga kura na leseni. Kingine kitu.
Noma sana. Eh bana, bado niko Kigamboni au sio bana? Hii hapa ni TBC1, mimi naitwa Juma Msiri. Wana tukutane Oktoba. Mchongo ni kuwa na kadi ya kupiga kura. Nadhani umewasikiliza baadhi ya wanangu wakizungumza namna gani watashiriki, lakini pia itoshe kusema kwamba hata wewe mwenyewe bado una nafasi ya kugombea katika ngazi ya udiwani, ya ubunge, hata urais pia, au vipi? Kwa sababu taifa hili linahitaji vijana, linahitaji vijana nguvu kazi, si ndio? Bwana, nakuaje?
Ah, fresh bwana.
Ndingetu naenda wapi?
Da, ndika enda Mbagala.
Naenda Mbagala. Kutoka hapa hadi mpaka Mbagala mwanangu shilingi ngapi hivi?
Yaani kutoka mpaka Mbagala nauli yake 700.
Hebu tuangalie kwanza huko. Wewe unafanya shughuli gani hapa?
Da, mimi shughuli yangu bwana piga mishe.
Unapiga mishe gani?
Mishe za kuita abiria kuja kwenye gari.
Hebu waitie kwanza twende.
Mbagala yo! Chekechea Mbagala zake Mbagala.
Twende.
We Mbagala gani Mbagala? Ya kutoka Mbagala yo.
Mbagala.
Mbagala. We Mbagala zake Mbagala yo.
Mbagala, chukua na hela yako hii hapa.
Chekechea Mbagala zake Mbagala yo.
Sasa baada ya Mbagala tunaenda Oktoba. Oktoba.
Oktoba.
Oktoba.
Oktoba.
Oktoba. Uona kitambulisho cha kupiga kura?
Nacho.
Uona kitambulisho cha?
Piga kula.
Uona kitambulisho cha? Sasa tunabidi tuitane sasa wanangu, sasa tunalita gari letu la kwenda Oktoba.
Kupiga kula.
Oktoba, Oktoba.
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 Oktoba, Oktoba. Nafasi bado zipo Oktoba.
Oktoba. Kupiga kura tunacho.
Kitambulisho uwe nacho tunapanda bure.
Tunacho. Napanda bure.
Wewe unapanda bure Oktoba.
Napanda bure.
Sikia sasa mzee, au sio bwana? Kiongozi bora anaofanya mafanikio, au sio bwana? Na wataongoza zi vijana, tusiishi maisha ya kulialia huruma, kutiatia huruma. Kiongozi anatakiwa awe na msimamo. Sio kiongozi tu anakuja sometimes dakika za mwisho anatuelekeza, dakika mwisho anapenya anachandala. Sisi tunamkimbiza.
Kwa nini Bigi tunaenda kupiga kura Oktoba?
Naenda kupiga kura Oktoba, tunataka kiongozi alikuwa bora.
Ndio.
Sio bora kiongozi, nataka mafanikio vijana.
Okay. Sawa. Sasa wanangu, subiri. Njoni kwanza hapa. Mimi nataka kuambia kitu kimoja au vipi? Tuna haki ya kikatiba ya kupiga kura. Lakini pia haki hiyo ya kikatiba inaturuhusu sisi kugombania ngazi yoyote ya uongozi, kuanzia kati ya ngazi ya udiwani na ubunge hata na urais. Kwani huwezi kuwa diwani?
Naweza.
Unaweza kuwa diwani?
Naweza.
Wewe huwezi kuwa mbunge?
Oya, mimi hapo wenyewe dakika za mwisho nataka niwe nani? Nataka niwe diwani afu mkubwa Kibada nzima.
Wewe unataka kuwa mbunge au vipi? Mimi nataka sasa wewe ni mbunge, si ndio wananchi wako? Tupe sera ili tukupigie kura.
Kula. Wana vijana wangu nashukuru sana kwa kunipa katiba. Nilikuwa naomba mimi ndo mbunge wenu. Sasa kama mbunge anabidi awe na ngazi ya chini. Ngazi ya chini nitamchagua huyu
Tupe sera za wewe kukuchagua.
sera zangu.
Sio kwamba mtewe.
Basi ndugu zangu nashukuru katika mazingira ya katika maeneo yangu, mimi mbunge wenu nitawatengenezea viwanda, vijana mtakuwa na maisha mazuri.
Twende.
Naomba tusikilizane, tusaidiane, lakini katika ya maisha sio tu mnitegemee mimi kwa sababu ndo mbunge. Kitu kama hakiwezekani.
Jamani, kwa hizi sera tunampa kura. Tulia kwanza. Kila mtu ataongea. Kila mtu ataongea. Kila mtu ataongea. Kwa hizo sera tunampa kura. She, wewe unataka kuwa mbunge au diwani?
Mimi nataka niwe rais.
Sasa wewe rais tunakusikiliza. Kwani sio kweli bwana tumekukubali? Kila mtu sina selection yake. Si kama anaweza kutuongoza fresh, anaweza kutuletea maendeleo fresh, si ndio?
Sasa rais, tunakusikiliza, tuhutubie, tupe sera zako we kama rais ambaye unaenda kuchagua sasa.
Nchi inajengwa na wananchi, wananchi ndio sisi. Jambo la kwanza, mkinichagua kama kiongozi wenu, nitaweka miundombinu, nishati, maji, barabara na kadhalika, kutokana maisha ya vijana shuleni, mahospitali na kuwasaidia wajane na hadi watu wazima wazee.
Ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee, ndio, ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee.
Kwa hiyo mkinichagua, basi nitawekea miundombinu ya kuweza kila Mtanzania aweze kuwa na maisha yake mazuri.
Jamani, kwa sera hizo tutampa kula tumpi?
Tutampa kadhaa, tutampa kadhaa, tutampa kadhaa.
Eh? Tutampa kadhaa au vipi? Kila kijana anaweza akawa kiongozi. Kila kijana ana nafasi ya kuliongoza na kulitumikia hili taifa, au sio wanangu?
Sasa
Kila kijana ana nafasi ya kulitumikia hili taifa, sio kwa ajili ya mtu fulani, ni kwa ajili yetu sote.
taifa. Sure.
Sasa ndio maana hapa hii challenge kwamba wewe una uwezo wa kuwa kiongozi, kuliongoza hili taifa. Taifa hili linaongozwa na mimi na wewe pia ambaye ni mwananchi na ni mzalendo wa Tanzania, au sio bana? Nilikuwa Kigamboni huku au vipi, na nimepiga story na washikaji zangu, tunaelekea Oktoba. E bana, mimi sijamalizana na Dar es Salaam kama nilivyokuambia. This time around naenda kupiga story na kontena jipya, vijana waliofikisha umri wa miaka 18 ambako tayari kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi. Wanajisikiaje? How do you feel kwenda kwenye uchaguzi? Unajisikiaje kuwa una maamuzi kwenye hili taifa, kumchagua kiongozi huyu unayempenda kuletea maendeleo, au huyu unaona tumpe nafasi ya kusubiri benchi ili mambo mengine yaendelee? Hakuna kitu kizuri kama kuwa na maamuzi kwenye maisha yako mwenyewe. Bwana, mimi naitwa Msiri, naitwa Juma Msiri kutoka TBC. Hii hapa ni TBC 1, ukweli na uhakika. Wana TUKUTANE OCTOBA, Oktoba, Oktoba. Eh bwana, wiki ijayo tutaonana tena kwenye container jipya. I'm out.
Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia.